Mtazamaji wa Balmedas.tv katika kipengele hiki, kipengele bomba cha habari za watoto, na atakaye kuongoza kipengele hiki langu jina Khadija Ramadhani kwa habari za kitaifa na kimataifa, na mwisho tutamaliza naye mwanaspoti wetu Moris Paul kwa habari za michezo na burudani. Kwa kuanza, tunaanza na muhtasari wa habari.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angelina Mabula amewahimiza watoto kutimiza wajibu wao. Kimataifa, watoto wakimbizi wanaokimbia machafuko ya ugaidi hivi sasa wahitaji msaada zaidi.
Tunaanza na habari za watoto kitaifa. Naye mbunge wa Ilemela na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Angelina Mabula ametoa wito kwa halmashauri na asasi za kiraia kuongeza elimu kwa jamii kuhusu haki za watoto na jinsi ya kumlinda mtoto kikamilifu. Bi Angelina Mabula aliyasema hayo alipokuwa akihutubia katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyofanyika hapa mkoani Mwanza katika viwanja vya Furahisha. Mbali na hayo, Mheshimiwa Angelina aliwataka watoto wanapopewa haki zao za msingi wanapaswa kutimiza wajibu wao. Na tukiangazia huko mkoani Arusha, mkuu wa wilaya ya Kakonko mkoani Arusha Kanali Hosea Ndagala amewaahidi kuwachukulia hatua wasimamizi wa miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa endapo watashindwa kuhakikisha unakamilika kwa muda muafaka kutokana na changamoto inayoendelea ya upungufu wa madarasa. Maagizo hayo aliyatoa juzi wakati akikagua ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Kakonko wilayani humo, ambapo alibaini kuwepo kwa tatizo la ucheleweshwaji wa vifaa vya ujenzi kwa mafundi, hali inayopelekea kusuasua kwa ujenzi huo. Kampuni ya Acacia kupitia mgodi wake wa dhahabu wa Bulyanhulu umeanza programu ya kuwasaidia wanafunzi hao wanapofanya vizuri katika masomo yao. Zawadi hizo zitakuwa zikitolewa kila mwaka katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa mwaka huu kampeni imewapatia baskeli wanafunzi wa kike 8 katika shule za msingi za Bugamara na Bulyanhulu waliofanya vizuri katika masomo yao. Akikabidhi baskeli hizo juzi, ofisa maendeleo ya jamii mgodi huo Zuena Sekondo alisema baskeli hizo zitasaidia kuwatia hamasa wanafunzi wa kike hasa wanaosafiri umbali mrefu kwenda na kurudi shuleni. Unaendelea kutazama habari za watoto wiki hii, na sasa ni wasaa wa habari za watoto kimataifa. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Anthony Lake amesema kuwa watoto wakimbizi wanaokimbia machafuko ya ugaidi hivi sasa wanahitaji msaada zaidi. Lake ametoa kauli hiyo kufuatia amri mpya nyingine ya Marekani iliyotolewa Jumatatu kuhusu wanaosaka hifadhi na ukimbizi. Pia amesema kuwa watoto wakimbizi ni miongoni mwa watu wanaoishi katika mazingira magumu na kusema kuwa UNICEF itaendelea kushirikiana na Marekani na washirika wengine ili kuwasaidia watoto hao. Kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanahabari wetu Moris Paul kwa habari za michezo na burudani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Baraza la Watoto, karibu sana katika dakika chache hizi za habari za watoto, michezo na burudani. Kwa siku ya leo tutakuwa nami niite Moris Paul mwanzo mpaka mwisho wa habari hizi za michezo. Na kwanza tunaanzia na kule benki ya CRDB tawi la US River imewahimiza wazazi na walezi tabia kuendeleza watoto wao kimichezo ili kuweza kuimarisha afya akili lakini vile vile kimwili. Meneja wa tawi hilo Jennifer Jondi alisema hayo katika mchezo wa watoto uliofanyika katika viwanja vya USA River Academy ambapo watoto walipata fursa ya kuweza kucheza michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa kikapu, kukimbia kwenye gunia, kuweza kukimbiza kuku, lakini vile vile wafungulia watoto wao akaunti ambayo itawasaidia wazazi wao kuwalipia watoto hao ada, kwani akaunti hiyo imekuwa haina riba ya mwezi. Kwa habari hiyo ya michezo, na sasa tena tukafungulie pazia zima, pazia la burudani, tukaangalie kuna nini leo.
There are times when you feel, but you don't know where you're feeling. So you had what is real. You had a perfect pretend to be the one that you think everybody wants you to be.
No one sees. Yes, no one you really are, but you don't have to hide your heart, 'cause nothing about you needs to change. Sometimes you might seem hard, you wanna fall apart. Just know that when you feel the rain, even heaven cries. Kwa jina naitwa Tekla Justin, ni mwanafunzi wa Mwanza Baptist Secondary School, niko form 4A. Well, mi kiupande wangu nampenda mama kwa sababu mama ndo aliyeniweza kunifanikisha mpaka hapa nilipo, na ni kweli pasipo mama yangu sijui popote nitakapokuwepo.
Hawa ni watoto wazuri ambao umeweza kuwasikia katika habari hizo za burudani wakiimba nyimbo nzuri kabisa, nami na imani kwamba umeweza kuenjoy kupitia habari hizi za michezo na burudani. Basi nami hapo nimefikia tamati katika habari hizi za michezo na burudani. Hivi sasa ni kurejesha kwake dada Khadija Ramadhani kwa ajili ya kutamatisha kipengele hiki, kipengele cha habari za watoto. Shukrani sana.
Mtazamaji wa Balimedas.tv, habari hizo za michezo na burudani ndio inatuhitimishia kipengele bomba kabisa, kipengele cha habari za watoto ambacho kimeletwa kwako nami mtangazaji wako Khadija Ramadhani, lakini pia naye mwanaspoti wetu Moris Paul kwa habari za michezo na burudani. Ninachokusii tu endelea kutazama Baraza la Watoto.